Na ndugu zangu Waislamu, sio maneno ya kweli kwamba watu waachiane tu, anayefanya bid'a afanye, asiyefanya bid'a asifanye, anayesoma maulidi asome, asiyesoma asisome, watu wasikatazane. Haya maneno ni maneno machafu, maneno yanayopinga Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu anajitolea muhanga na kurusha klipi zake kwa maneno haya mabaya kwamba watu wasikatazane mema, anayefanya bid'a afanye, asiyefanya bid'a asifanye, hakuna aliyeingia peponi, kwa nini tunakatazana? Kuna mtu amejitolea, aliyenyoa ndevu alafu akajitolea na klipi zake za mapicha akarusha maneno hayo.
Mwenyezi Mungu ndo atatie hukumu. Wewe ikiwa msimamo wako ni wa maulidi, baki hapo hapo na maulidi, tuna dalili zako. Na wewe mshia, baki hapo hapo na mshia wako. Na wewe mwahabi, kaa hapo hapo. Tutakutana kwa Mwenyezi Mungu. Yule atakayekuwa mkweli tutamjua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuna kunihukumu mimi. Mimi najijua mwenyewe ni Muislamu, wewe wajijua ni Muislamu. Usiwe na hamu kuniingiza mimi motoni. Hiyo pepo huitoshi wewe. Pepo yataka watu.
Maneno haya ni machafu, haifai Muislamu kusema maneno hayo, yanapinga Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wa yaqulu ta'ala, waltakum minkum ummah yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lipatikane katika nyinyi kundi ambalo linalingania kwenye kheri, linaamrisha mema na kukataza maovu, hao ndio wenye kufaulu. Idhan maneno yake hayo yanapinga aya hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini umma huu wa Muhammad umekuwa bora uliodhihirishwa kwa watu? Kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wewe unasema watu wafanye tu mambo yao wasikatazane. Huna hoja yoyote uliotoa, unasema nyinyi hamjaingia peponi, kwa nini mnakataza watu? Man qala laka shartu al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar dukhulul janna, nani kakwambia hivyo? Idhan ni maneno machafu, bali baadhi ya Waislamu wanayasadikia maneno hayo. Unasikia maneno hayo? Mnasikia nyinyi watu wa sunna, mnasikia? Mnasikia nani aliyesema hivyo? Ametoa dalili gani? Maneno yake ni machafu, yanapinga Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisani, fa in lam yastati' fa biqalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Sasa maneno yale yana ukweli gani? Mwenye kuona munkar katika nyinyi au kataze, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, au badilishe na kuukataza kwa mkono wake. Fa in lam yastati, asipoweza, fa bilisani, ni kwa ulimi wake. Fa in lam yastati fa biqalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Idhan lazima tufundishane sunna ili tutekeleze sunna, lazima tufundishane bid'a ili tujiepushe na bid'a, kwa sababu bid'a sio katika dini hii alhanif. Wallahu a'lam.